Mchakato wa viwango vinavyopatikana hususani katika sekta nzima ya madini, ya uchimbaji na madini. Kitu cha kwanza, kiwango huwa kinatengenezwa na wadau. Kwa hiyo sisi TBS huwa tunaratibu uandaji wa viwango kupitia kamati mbalimbali za kitaalamu na za kisekta. Sasa kwa upande wa uchimbaji na madini, tuna kamati ya kisekta ambayo inakuwa ni moja, ambayo inatokana na wadau na wajumbe kutoka katika taasisi mbalimbali. Wanapatikanaje? Tuna maana huwa tunaandika barua kwenye taasisi zao, zinatupatia wajumbe wenye huo utaalamu wa hayo mambo ya madini. Baada ya hapo, hiyo kamati ya kisekta huwa ni moja, lakini tunakuja na huwa tuna kamati za kitaalamu ambazo zipo kamati kwa upande wetu sisi wa madini, zipo kamati ambazo zisizopungua 9. Hizo zote zinakuwa na wajumbe kama nilivyoeleza awali ambao wanatokana na taasisi mbalimbali, kwa sababu kiwango sio TBS inayotekeleza peke yake kiwango, ni pamoja na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ni makubaliano ya kitaalamu yanayofikiwa kwenye vikao ambavyo TBS yeye ni mratibu, ili kiwe kiwango sasa ambacho mwisho wa siku mtumiaji atumie, huwa kina hatua za kupitia. Hatua ya kwanza ni lazima upate ile proposal. Lazima upate maoni, na hayo maoni yanaweza kuwa taasisi au mdau mmoja mmoja wanakuletea, labda tuna shida na kiwango cha bidhaa fulani. Kwa hiyo hapo ndipo inaanza mahitaji ya kutengeneza hicho kiwango. Kwa hiyo kinaweza kikawa kimoja katika sekta husika, hata vitatu, 10, 20, kulingana na mahitaji yaliyopo. Sasa kishapatikana hayo mahitaji, tunaanza kutengeneza sasa rasimu ya hicho kiwango, ambapo huwa tunatafuta viwango kutoka mataifa mbalimbali, au kuna shirika ambalo linaandaa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tukiipata ile rasimu inakwenda kujadiliwa na kamati ya kitaalamu sasa ambayo inaitwa Technical Committee, moja ya hizo kamati 9 nilizozisema, kwa sababu inategemea na ni somo gani linaloenda. Kama ni kiwango labda cha pete, kitaenda kwenye hiyo kamati namba 7 ambayo nimekutajia ya mambo ya jewelry. Kwa hiyo ikishafika pale inajadiliwa na wadau ambao ndio wao nimekuambia wanatoka taasisi mbalimbali wenye utaalamu wa hayo mambo. Wakishakijadili wakakubaliana, hapo wanakipitisha kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata, ambayo hatua inayofuata sisi tunaita ni kamati ya kisekta, ambayo inakuwa ni kamati hii moja inaziangalia zile kamati zote 9. Kwa hiyo hawa nao wana jukumu la kupitia, kuangalia ni namna gani pengine sera za nchi zisikiukwe, sheria za nchi, kwa sababu kiwango hakitakiwi kukinzana na sheria na miongozo mingine ya nchi. Kwa hiyo wao wanaangalia. Ikitoka hapo akikubaliana kwamba kiko vizuri, akija tofautiana na miongozo mingine ya kitaifa, hatua inayofuata kiwango kinapelekwa kwa wadau sasa kwa ajili ya kutoa maoni, na kule zinapelekewa zile taasisi ambazo zinahusika na hayo mambo. Kama ni labda ni ya sonara, basi wale wafanyabiashara, wazalishaji wote wanapelekewa hicho kiwango kwa ajili ya kukiangalia na kutoa maoni, na muda usiopungua siku 60. Sasa kama kutakuwa kuna maoni ya kitaalamu ambayo yanahitaji ni ya muhimu sana, yanahitaji kamati iyapitie tena, huwa inarudi tena kwenye kamati ya kitaalamu kwa maana ya kuyaingiza hayo maoni kama ni ya kitaalamu sana. Lakini kama ni ya kawaida, TBS kama secretariat huwa tunayaangalia. Tukisema haya ni ya msingi yanahitaji kamati, huwa tunaitisha kamati. Yakiwa ya kawaida ambayo wewe kama secretariat unaona haya ni ya kawaida, basi hicho kiwango kikitoka hapo kwenye maoni ya wadau huwa kinaenda kwenye bodi ya wakurugenzi ya TBS. Kikitoka kwenye bodi ya wakurugenzi wa TBS, sasa hapo kinaenda kwa waziri kwa ajili ya sasa pia napo inategemea kama bodi nao watakuja na maoni ambayo yanahitaji pia kirudi, kinarudi kule kwenye kamati ya wataalamu. Kama maoni yatakuwa si ya nani sana ya kufanya kirudi, labda hoja sio nzito sana za kufanya irudi kwenye kamati ya kitaalamu, basi ile standard inaenda kwa waziri mwenye sekta husika ambaye ni waziri wa viwanda na biashara kwa ajili ya kuipublish kwenye gazeti la serikali. Na kule nakaa pia kuna maoni pia. Kule kuna maoni pia ambapo itapelekwa tena kwenye gazeti kwa muda wa siku 60. Kwa hiyo kama mtu alikosa kwenye ile stage ya kutoa maoni ya wadau wa kawaida, kule kwa waziri pia anaweza akatoa maoni. Na hizi standard, hizi rasimu za viwango zimegawanyika, ziko za aina mbili. Kuna viwango ambavyo tunaviita vya lazima, compulsory standard, na viwango vya hiari. Nani anayesema cha lazima na nani anayesema cha hiari? Ni ile kamati ya kitaalamu ile ya sekta ile inayohusika. Acha kamati ile ya ambayo ni moja, ni ile ya kwanza ya kisekta ambayo tunaziita technical committee, kamati ya kitaalamu. Sasa kwa nini wanaamuaje? Huwa kuna miongozo ambayo ipo kwa ajili ya kuamua kile kiwango kwa nini kiwe cha lazima. Ulazima kwanza unatokana na vitu kama vitano. Kitu cha kwanza, lazima hicho kiwango kiwe na athari kwenye mazingira. Kitu cha pili, kiwe na athari kwenye usalama. Kiwe na athari kwenye afya, lakini uchumi wa nchi pia na mambo ya kiusalama, usalama wa nchi. Kwa hivi vitu vitano unaiangalia ile rasimu ya kiwango, unaiangalia, je, hii athari zake kwenye taifa inazigusa hizi? Kama inazigusa hivyo vitu vitano nilivyokuambia, kile kiwango kinakuwa cha lazima. Kama kigusi kinakuwa cha hiari. Sasa baada ya kutoka kwa waziri ambaye ni sasa tunaongea ni waziri wa viwanda na biashara, hizo siku 60 zikiisha, kama kutakuwa tena pia na maoni ambayo ni ya muhimu zaidi yanahitaji irudi kwenye kamati, itarudi na itafata mchakato niliokuwa nauelezea awali. Lakini kama kutakuwa hakuna yale maoni mazito sana, basi hapo ndipo inapokuwa standard inasubiri utekelezaji. Kwa hiyo huo ndo mchakato wa kuandaa sasa viwango.